Naendelea part 6, yani part ya sita. Nimewambia siwaachi manabii mpaka kieleweke. Yaani lazima kieleweke, manabii mnaotangaza vifo. Najua kwanza manabii wengi na wachungaji wengi na wajua, mimi ni nabii na pia mna roho mbaya kwa wanawake zenu. Na leo nataka niwaambie kabisa, kama walikuwa wajui, na mimi nataka kuitangaza jamii vifo. Wanawake wengi wa wachungaji hawana raha. Wachungaji wengi na manabii wanawake zao hawana raha. Na Biblia inasema itakuwa siku za mwisho nitainua wanawake watakuwa tabiri. Tuna nabii wetu Mungu ametuletea, haijalishi ni dini gani. Baba nabii wetu kwa saizi Mungu amemuinua, ni rais wetu, ni mwanamke. Acheni mfumo wa udume nyie, acheni mfumo dume. Siku nyingi sana mmebaki kuwasema wanawake wawe chini. Hamjui kama Yoeli 2, Yoeli 3 inasema kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa wanawake. Kwa nini mnajisahau? Kwa nini mnajisahau? Lazima mkubali Mungu, neema hii imeshuka Tanzania. Huyu rais wetu ni rais mwanamke, mkubali kuendeshwa na mwanamke. Mwanamke ndio aliyewatoa tumboni wanaume. Saa hizi nikiwapa vyombo mpike na watoto muoshe, hamwezi. Kwa nini mama yetu ashindwe kutuongoza? Ni mfumo dume huo, muhakikishe mnabadilika. Acheni kumtangazia rais wetu kifo. Acheni! Acheni vitu vingine kama mna uhakika, nendeni kisheria kama mna uthibitisho, lakini vifo ninafuta, nafuta. Hakuna kifo kitatokea. Lolinga, unanisikiliza vizuri sana. Lolinga, nimekuchoka. Kila siku tangaza vifo, imetosha. Lolinga na wewe Steven wa Arusha uliojitokeza. Mpaka watu sasa wanaigaiga kutoka kwako. Sio umaarufu aina hiyo. Umaarufu huo ni uuaji, wewe ni muuaji.